Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch, anajiita Madam Coco Chanley. Hapa ameposti video kwenye akaunti yake ya Snapchat, ambapo namuonesha bwana alikuwa sehemu fulani hapa, nadhani alikuwa Zanzibar, kwa sababu hizi nguo ambazo kaweza kuzivaa ni aliposti picha kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa amezivaa. Kwa hivyo hapa hizi ni video ambazo kaweza kutupostia na mimi nikasema si mbaya, wacha nikusogezee mwana Together. Hapa watu mashabiki zake wamekuja na kuchukua kama anakuweka huko kwenye akaunti zao za Instagram. Mashabiki wa Tanasha Donna Oketch, watu wanaulizana kwamba hivi Diamond Platnumz ilikuwaje akamwacha mwanamke mrembo mzuri kama Tanasha Donna Oketch, kwa sababu watu wanahisi labda hata mwamba labda hata alilogwa. Kama huyu hapa anasema kwamba hivi Diamond ilikuwaje akaacha hii mali aisee? Kwa sababu kwamba ungekuwa wewe ungeweza kila baada ya masaa mawili ya kuombe hela. Zuchu hahitaji gharama. Anasema ujinga peleka Kenya. Haya bwana. Au ni mashabiki. So hatuwezi tukaingilia. Kwa sababu kwamba kwa nini kila mtu anataka kufanana na kwamba kwa nini kila mtu anataka kufanana na Uche Montana? Huyu akaja akasema kwamba umenenepa sana Tanasha. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje? Anasema kwamba ila Zuchu ni mrembo wala kwamba ila Zuchu ni mrembo walai wala hajichubui, alafu anampenda sana Tanasha. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu ni mrembo alafu hajichubui na anampenda sana Tanasha. Sasa kwamba anayejichubua ni nani? Anasema wewe Bikidude. Sasa kwamba urembo huu ambao Zuchu yuko nao ni upi? Yakasa pia kwamba ambao huna wewe ndo Zuchu yuko nao. Yakasa kwamba kwisha habari yake. Yakasa kwamba unaelewa nini ukisikia neno urembo? Tatizo hujiamini kipenzi. Pole sana, urembo huna ndo urembo ambao huna ndo alionao yeye. Yakaja akasema kwamba sura yako mbaya kama unakula kinyesi. Kwa sababu kwamba anayejichubua mmemsahau. Anasema kwamba anayejichubua nimemsahau, ningekutajia hani, lakini Tanasha hajichubui. Kwa sababu kwamba wewe umetokea wapi wewe? Yakaja akasema pia kwamba na huo uwanja wako kama jini limetoroka ukweni. Kwa sababu kwamba huyu hajajichubua ila ni half caste ya Kenya na Muitalia. Kwa sababu kwamba koma wewe, anasema mimi ni mrembo haswa, labda wewe ndio hauna urembo wowote, lakini mimi ni mrembo kweli kweli. Haya bwana, hapa watu wanajikubali kweli kweli. Kwa sababu kwamba shemeji la Tanzania, kwa emoji za moto, wanamwambia Tanasha Donna Oketch ni shemeji wa Tanzania. Kwa sababu kwamba wifi yetu, kwa sababu kwamba mama NJ, kwa sababu kwamba huyu dada ni mzuri sana jamani, akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba drop some music, we miss you so much Tanasha Donna Oketch. Yakasa kwamba oh, I miss you so much Tanasha. Kwa sababu kwamba hadi leo bado nawaza tu, sijapata jibu. Ilikuwaje Diamond Platnumz akaacha hii mali safi? Ila wanaume jamani hawajulikani wanataka nini kwenye hii dunia. Na kupenda bwana Tanasha Donna Oketch, anajiita Miss Rin Do. So anasema mpaka leo anajiwazia, sijui ni kuanzia lini, lakini anasema mpaka leo hii anawaza, bado anawaza, lakini bado hajapata jibu kwamba ilikuwaje Diamond Platnumz akaacha chuma mali safi iliyonyoka kama Tanasha Donna Oketch. Anasema wanaume hawajulikani wanataka nini kwenye hii dunia. Kupenda bwana Tanasha. Yakaja akasema kwamba kama mbona hajapata boyfriend mpaka leo. So huyu hapa nadhani alikuwa anamaanisha kwamba kama ni mzuri mbona hajapata boyfriend mpaka leo. So ameandika kama mbona hajapata boyfriend mpaka leo. Kama ni mzuri Tanasha, why hajapata boyfriend mpaka leo? Sidhani kama Tanasha anakosa boyfriend, na hata kama hana boyfriend sidhani kama eti ni maboyfriend wameshindwa kujitokeza. Sidhani hicho, yani sidhani. Nadhani tu ameamua kuweka maisha yake private, au kama hana boyfriend basi ameamua labda akae tu single afanye mambo yake kwanza kwa sasa.
Yakasa pia kwamba angalia we naye Zoba anaye kwamba anayesema hajamweka public. Ana maana gani huyo? Kwamba angalia we naye Zoba anayesema hajamweka public. Okay. So huyu hapa anasema kwamba Tanasha Donna Oketch anaye boyfriend. Sema ndo hivyo hajamweka public. Kwa sababu kwamba kwani wewe unaishi kwake? Huyu akaja akaweka emoji za moto, mwingine love love love, kwa sababu kwamba yamenishinda mahaba. Kwa sababu kwamba hii picha anasemaje huyo? Anasema nilipokuona kwa mara ya kwanza nilidhani malaika cute, midomo zile nadhani kutokana na surgery na nini, wanafanana sana na malaika. Huyu akaja akaweka emoji za love, mwingine love. Huyu akasema kwamba gorgeous, kwa sababu kwamba uko juu sana Tanasha, kwa sababu kwamba ya queen, akaweka emoji ya queen. Huyu akaja akasema kwamba anawapenda sana. Huyu akaja akasemaje? Huyu akaja akaweka emoji za love, mwingine love, kwa sababu kwamba Wakenya ni on. Huyu akasema kwamba bado najiwazia tu hivi kwamba nyie wote mmeshapata vitanda matangazo. Huyu akaja akaweka emoji ya makopa kama yote. Mwingine ma love, kwa sababu kwamba Tanasha mimi sio muongo, mimi nitakuoa wewe, nikubalie tu kunipa. Sio huyu hapa anasema eti yeye sio muongo, atamuoa Tanasha ila Tanasha tu ampe nini utamu au? Kwa sababu kwamba nani asiyejua kwamba naandika CV. Huyu akaja akaweka emoji za love, mwingine moto, kwa sababu kwamba this right here, kwa sababu kwamba halips, akaweka emoji za love, kwa sababu kwamba inspired by Diamond Platnumz, kumbe Diamond ndo alimuinspire Tanasha kutengeneza malips makubwa, kwa sababu kwamba so cute, yakasa kwamba emoji ya love, kwa sababu kwamba wewe dada wakati unaumbwa ulikuwa umetulia sana, Mungu akakuumba vizuri. Huyu akaja kwa emoji za love. So huyu hapa anasema Tanasha kipindi anaumbwa alikuwa ametulia, hakuwa na mapepe mapepe, Mungu akamuumba vizuri.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.